Vipi?
Safi, habari.
Kwanza hongera sana, tunaona sasa umetoka kwenye uigizaji na sasa tunaanza kukuona sasa kwenye masuala ya kuimba, sio?
Sijatoka kwenye uigizaji kaka, sijasema sehemu yoyote nimetoka kwenye uigizaji. Ila tu nikaribishe kwenye hii tasnia mpya ya muziki.
Safi. Mimi nataka nizungumze sana kuhusiana na wasanii wa kike kwa sababu wewe pia ni msanii wa kike, sio? Kuna wasanii wa kike wazuri sana ambao wanafanya vizuri kwenye industry hii. Kwanza niambie umejipanga vipi kwenye competition? Kwa sababu kwa sasa kuna wasanii wazuri, kuna Zuchu, kuna kina Gigy Money, kuna kina Lulu Diva na wengine kibao. Wewe umejipangaje?
Mimi naomba nikutolee mfano mmoja. Ukiangalia Marekani, kuna Nicki Minaj, kuna Beyonce, kuna Rihanna, Grande, kuna Selena Gomez na kila mmoja na fans na kila mmoja na nguvu yake, umenielewa? Kwa sina competition na Zuchu wala Nandy wala msanii yeyote wa kike hapa Tanzania. Nachoamini kwamba kila mmoja ana nafasi yake na jinsi ambavyo anatoa hit song yake, umenielewa eh? Kwa mimi kuingia kwenye tasnia ya muziki sio kama naenda kujicompete. Kama kuna mtu anataka kucompare na mimi aje, nitamuonyesha pigo la mbwa koko. Ila tu mimi naamini kwenye kipaji, hivyo mashabiki zangu wanipokee sehemu ya pili huku, ila siachi huku, nitaendelea kupa maintain pote. Na ikitokea kwamba nahitaji kuacha sehemu moja, basi nitawaambia.
Yeah. Mimi nataka uniambie wakati unafuatilia industry ya muziki, ni wasanii wapi ambao wewe pia ulikuwa unawasikiliza ili kupata angalau idea na wewe, kwa sababu tunajua idea unapoona mtu anafanya kitu fulani, wewe pia unapata idea ya kufanya kitu fulani. Ni wasanii wapi ambao wewe pia ulikuwa unawaangalia sana wa kike ambao tuseme walikuwa na kuinspire pia na wewe ukaamua kufanya hiki kitu ambacho ni kuingia kwenye industry ya muziki?
Mimi nilikuwa naangalia wasanii wote, nilikuwa naangalia wasanii wa kiume, wasanii wa kike na kila mtu ambaye labda nahitaji kumsikiliza au nimependa nyimbo yake au nahitaji tu, ila kiujumla mimi napenda muziki. Napenda tu muziki hata nikiusikia, yani roho yangu inaburudika, umenielewa? Afu mara nyingi mimi huwaga nakaa naimba yani, kuliko hata kuigiza moyoni kwangu, ila mara nyingi unakuta naimba peke yangu. Kwa hiyo nikasema bana, hichi ni kipaji, ngoja nikionyeshe kwa Tanzania. Umenielewa eh? Kwa hivyo mimi nachowaomba tu watu nisiongee sana, wasubirie vitu vizuri kutoka kwa Ebi wao, Ebitoke kama Ebitoke.
Sawa, labda hujafikiria kubadilisha jina kwa sababu Ebitoke limezoeleka sana kwenye uigizaji. Hujafikiria kubadilisha sasa huku kwenye usanii labda tukufahamu kwa jina lingine?
Wewe ndizi unaweza ukaibadilisha hata kama imeiva imechomwa, unaweza ukaibadilisha jina. Kama wakiibadilisha ndizi, wataita ndizi ya kuchoma. Ila kama ndizi haiwezi kubadilika au kiazi. Kwa hata kama mimi wakisema wanibadilishe jina, basi waniite Ebitoke Music. Ila mimi sija plan au sijapanga kubadilisha jina na haitatokea nibadilishe jina.
Sawa. Ebitoke, tunaona wasanii wa kike kama design hivi hawapendani. Tuliona issue ambayo ilikuwa ina trend sana kuhusiana na Gigy Money na Nandy. Na wewe umeingia kwenye industry ya muziki kama msanii wa kike. Labda unahisi ni kweli wanawake hampendani? As a result tunaona kuna wengine hawafanyi vizuri zaidi kwa sababu kunakuwa kuna chuki ambayo inaendelea baina yenu.
Kutopendana ni kawaida. Hata tukiacha tu wasanii wa muziki wa kike, wasichana sisi wenyewe kwa wenyewe hatupendani. Yaani hicho ni kitu ambacho kiko wazi. Hata kama umeona amekupenda basi kakupendea kwa sababu au kuna kitu anahitaji. Ila tu Gigy na Nandy kutopendana, wao waendelee kutopendana. Mimi kwanza sitaki kuongelea sana. Kama je wanatengeneza kiki mimi nikaingilia, mdomo wangu koma, umenielewa? Wenyewe waendelee kuonyesha mabifu huko, watajua wenyewe. Kila mmoja na brand yake, kila mmoja anabeba mzigo wake, umenielewa? Mimi sitetei mtu, ila tu Gigy apunguze kamdomo kidogo, awe mstaarabu kidogo. Na mimi naingia huko, tuchukiane vizuri.
Okay, sawa. Tuweke sawa pia kuhusiana na wewe kwa sababu watu wengi wanaamini umekuwa ukitengeneza sana stori za kiki na vitu kama hivyo. Tuliona kwa Mlela, then tunakuja kuona kwa Simco. Kwanza tuweke sawa, kwa sasa ni kweli haupo kwenye mahusiano na Simco?
Sasa hivi sipo kwenye mahusiano na Simco, tunafanya kazi pamoja, yani ni mfanyakazi mwenzangu. Tuko kwenye lebo moja, CDM, ya. Ila kuhusiana na masuala ya mapenzi ni ya kwangu. Nina mume kabisa, sio mpenzi. Kwa hayo ni mambo ambayo sitaki kabisa kuyaongelea kwenye media. Ila tu sasa hivi nitakachokuwa nakiongelea ni kazi zangu. Halafu mimi mapenzi waga sitengenezi story, umenielewa? Mimi nikipenda napenda kweli. Wewe ushawahi kuona urafiki wa msichana na mvulana? Haupo. Hata kama mnatengeneza kiki haupo, ndio.
Wote nimewahi kuwa nao, nimewahi kulala nao of course, na kila mmoja, umenielewa? Kwa hiyo yeah, kwa hiyo sasa hivi sipo nao. Ni kwa sababu wewe mwenyewe mapenzi ya wasanii sijui alikuwa ananiigizia. Unajua mwanzo nilikuwa kashamba kashamba sana. Nilikuwa napapatikia tu wasanii. Kwa sasa hivi mimi nishawaelewa, afu nawajua kinoma. Umenielewa? Kwa sasa hivi siwezi kujichanganya kabisa. Hata nikitokea nimejichanganya basi itakuwa na nimejichanganya kwa akili, ila siwezi kukurupuka. Umenielewa? Wasanii ni ma playboy. Mimi siwezi kudate na ma playboy. Eti sijui kina Bella, sijui kina Simple, sijui hapana. Sasa hivi kazi inaongea. Sawa kaka, mimi sitafuti kiki. Mapenzi ni hisia. Huwezi kutafuta kiki kwenye mapenzi. Hisia, usicheze na hisia za mtu, na hisia za mwanamke usizichezee, kwa sababu mwanamke akilia, chozi la mwanamke ni laana kubwa sana. Mi ndio nilimpenda Mlela, nikahamia kwa Simco, na sio wengi hata ambao maskini nimewahi kudate nao. Hata kama angekuwa mwanamke wa kawaida, hata yeye angekuwa na wapenzi hata 10. Mimi ni watatu tu maskini. Umenielewa? Kwanza mpaka nahisi bado hata na ile bikra yangu, kwa sababu wanaume wenyewe ni watatu tu. Umenielewa?
Sawa, niambie kidogo kati ya Mlela na Simco labda nani ambaye alikuumiza sana?
Ah, hilo swala langu sasa, mambo ya kuumiza hayo hapana. Leo nimetambulishwa kwa msanii mpya kakaangu. Usinirudishie huku huku.
Sawa, labda tuweke sawa. Kwa sasa uko kwenye mahusiano?
Ya, niko kwenye mahusiano. Sio mahusiano tu bali mume kabisa. Na mume kabisa.
Pete.
Pete mpaka uone, kwani lazima nivae hapa kaka?
Sasa hapo unakuwa hauko official kwenye mahusiano.
Na hapana, mimi sitaki kusema nani nina date naye sasa hivi. Nyie nioneni hivi hivi na mniache kama nilivyo. Sitaki kusema pete. Pete kama nimeivua nimeiacha nyumbani au nimeivaa nikaibadilisha kidole utajuaje? Ila tu sasa hivi mapenzi yangu sio ya public.
Tutegemee labda nyimbo yoyote kutoka kwako wewe na Simco?
Ya ipo kesho rasmi itatambulishwa, rasmi Watanzania wataisikia na nyimbo ya kwangu mimi kama mimi.
Sawa, labda pia waaminishe Watanzania kwa sababu tunaweza tukasema bana leo Ebitoke kama msanii, then kesho na kesho kutwa hatuoni tena usanii wake. Tuhakikishie kwa wasanii bana, waambie neno lolote kwamba Ebitoke tutaendelea kumuona akiwa msanii lakini pia mwigizaji.
Ya naongea mbele ya waandishi wa habari, na waandishi wa habari mimi nawaheshimu sana kwa sababu ni watu ambao wanasambaza kazi zetu. Naamini Watanzania wataona hii interview ninayoongea. Ni kwamba rasmi mimi naingia kwenye tasnia ya muziki. Ndugu wa Tanzania, mashabiki zangu wote, sitanii wala sifanyi joking hapa. Ila niko serious, naingia kwenye tasnia ya muziki na mtegemee kuona kazi zangu kuanzia kesho na kuendelea. Sikutaka niingie kwenye muziki holela holela tu mnione naimba imba bila mkutikiko, kwa sababu nisingewawekea attention ya kwamba mimi naimba. Ndio maana nikaleta press. Ila mimi tu naingia kwenye muziki rasmi.
Tunashukuru sana.
Karibu. Mambo jamani. Habari. Asanteni sana kwa
Simko, mbona unaogopa? Sogea bana.
Simko, simama kule, simama kule.
Acha kuogopa mzee.
Habarini ndugu zangu.
Kwema kwema.
Itoshe kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Nimwache bibi endelee kuongea. Ebitoke.
Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa kuweza kufika hapa wote, na pia naishukuru management yangu ya CDM kwa kuweza kunipokea kama msanii wa muziki. Hapa siongei kama msanii wa comedy au mwigizaji, lakini hayo maswali mengine ya comedy au ya uigizaji mtaniuliza nyie. Napenda kuambia ndugu wa Tanzania au mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinifuatilia kila siku kwenye kazi zangu za comedy, rasmi naingia kwenye tasnia ya muziki na nikiwa chini ya management ya CDM. Watahakikisha wanasimamia kazi zangu za muziki mpaka pale nitakapofikia. Pili, napenda kuwashukuru sana kwa kuweza kutambua au kuniamini kuniweka kwenye management yao, na vile vile nitahakikisha nafanya kazi kama ambavyo inatakiwa mpaka nihakikishe natimiza malengo yangu ya kwenye muziki. Sitaki kuongea mengi sana, nadhani haya niliyoongea yametosha, lakini nataka niwaachie maswali nyie waandishi wa habari, kwa sababu ninaamini mna mengi sana ya kuniuliza Kutokana na ukimya wangu mwingi na vitu vingi ambavyo vimeendelea kwenye tasnia yangu ya comedy. Karibuni sana na wakaribisha kwa maswali. Au kabla ya maswali, napenda pia kumkaribisha Simple hapa aweze kuongea mawili matatu ili twende sawa. Karibu Simple.